Wako Prince yuko wapi?
Katoka, amesema wala hatochelewa kurudi.
Oh. Unajua mke wangu, tunatakiwa tuwe karibu sana na watoto wetu ili kuwajenga waje kuwa viongozi bora wa baadaye.
Ni kweli. Kweli, wala hujakosea.
Najivunia sana kuongoza wananchi wenye hekima na busara kama wananchi wangu.
Ehe. Mm.
Unajua mke wangu, kiongozi bora ni yule mwenye hekima na busara na awe mfano mzuri wa kuigwa katika jamii anayoiongoza.
Mhm. Ni kweli mume wangu, kama alivyo mtoto wetu Prince, ana hekima na busara na hodari kama ulivyo wewe.
Sio mimi tu, ni mwenyewe nimelisi toka kwa wazee wetu, eh?
Ehe.
Babu yangu alikuwa na hekima, busara na alikuwa anapendwa sana na watu na ongo lake.
Ndio maana unapendwa sana mume wangu.
Lazima na mimi nifuate.
Kweli, na umefuata kweli mume wangu.
Eyo Zamukisi. John, binti njoo. Mnakwenda wapi?
Shamba.
Shamba. Ingelikuwa vema sana binti mzuri kama wewe uweze kuolewa na mimi mwana mfalme katika ardhi hii ya Legeza Mwendo na si mwingine. Unanisikia?
Nimekusikia.
Hivyo unatakiwa kutekeleza mara moja.
Sitaki, sikupendi.
Unipendi?
Sikupendi.
Kwa nini unipendi?
Yupo nayempenda kutoka moyoni mwangu.
Nani?
Sindikana.
Sindikana. Kamata! Kamata!
Mnampeleka wapi dadangu?
Niache! Niache, sitaki!
Mnampeleka wapi dadangu?
Sitaki, niache!
Dadangu wapi dadangu?
Sitaki, sitaki, unaipeleka wapi?
Mnampeleka wapi dadangu?
Niachie.
Nasema kamata!
Mnampeleka wapi dadangu?
Wewe nakwambia usije ukalogwa kufuatilia moto mkubwa kama mimi.
Dadangu mnampeleka? Mnampeleka wapi dadangu? Mnampeleka wapi dadangu sasa?
Hakikisha
Dadangu mnampeleka wapi?
nitakupoteza mara moja. Ondoka!
Unapeleka wapi? Sitaki.
Tulia.
Unapeleka wapi? Niachie. Unapeleka wapi? Niachie, sitaki, sitaki, niachie. Unapeleka wapi? Sitaki, niachie, sitaki. Niachie, unapeleka wapi? Unapeleka wapi?
Paka!
Niachie, unapeleka wapi? Sitaki, sitaki, niachie, unapeleka wapi? Sitaki, sitaki. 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 Niachie, unapeleka wapi? Sitaki, sitaki, niachie.
Mamdogo.
Kuna nini?
Afadhali nimekuona mamdogo.
Kuna nini?
Dada yangu amekamatwa.
Amefanyaje?
Amekamatwa na mwana wa mfalme mamdogo.
Oh, jamani. Tumeanza kunyanyasika muda mrefu katika kijiji hiki. Hayo unayoongea ni kweli?
Ndio mamdogo, amekamatwa na mwana wa mfalme. Tulikuwa tunaelekea shambani. Amekamatwa na mwana wa mfalme.
Amempeleka wapi? Sasa hapa sijui tutafanya nini.
Hata mimi mamdogo ametishia kutoa uhai wangu. Nisaidie mamdogo. Sijui tufanyeje, nisaidie mawazo.
Lakini
tufanyeje, ametishia kuniua.
Unachokisema ni ukweli?
Kweli mamdogo, ametishia kuniua. Nilikuwa nimekuja kukupa taarifa kwa sababu nyumbani nimekuta mama hayupo mamdogo.
Tumenyanyasika toka muda mrefu. Haya manyanyaso yatakuja kuisha lini? Kila siku tunanyanyasika sisi.
Nilikuwa nimekuja kukuletea taarifa mamdogo.
Sijui hapo sasa tutafanyeje sisi.
Mamdogo, nategemea mawazo kutoka kwako.
Babake na mtoto hakuwa hivi.
Mamdogo.
Lakini nashangaa tunanyanyasika toka kukicha.
Dada yangu sijui ameenda kufanya nini.
Jamani. Sasa mimi nitafanyeje?
Mwanangu, nini tena mwanangu? Nini mwanangu tena? Amekubaka tena mwanangu.
Kule polini.
Mwanangu kabisa anganiharibia ujana wa mwanangu jamani. Nani amekubaka mwanangu?
Mwana mfalme mama.
Mwana mfalme tena? Amefanya tena namna hiyo kweli kukubaka mwanangu?
Kule polini mama.
Polini? Mwanangu jamani. Mwanangu amebakwa jamani mimi. Kwa nini amefanya tendo kama na namna hilo? Kubaka wewe?
Amenitongoza nikamkatalia, fanya lazima.
Kwa hiyo mwana mfalme ndo kama kukubaka kabisa mwana mfalme.
Eh mama.
Kakubaka kabisa?
Eh mama.
Kwa misingi gani? Hata baba yake kweli kuwahi kufanya kitendo cha namna hii kweli mwanangu. Inasikitisha mwanangu. Nyamaza mwanangu, acha kulia mwanangu. Acha kulia mwanangu. Nyamaza ili neno tulifikisha kwa kubwa. Ah, nyamaza mwanangu. Nyamaza mwanangu. Kakuumiza namna hiyo? Ah ah. Sikubaliana nalo hilo swala kabisa. Lazima tulifikisha kwa kubwa. Mwanangu.
Ni nini?
Kumradhi, naomba turudi nyumbani, kuna tatizo.
Tatizo? Tatizo gani?
Wewe turudi tu.
Hem, simama.
Kuna tatizo gani? Sawa, turudi. Lakini sawa, twende. Lakini haujui ni tatizo gani lakini?
Sio tatizo kubwa sana.
Mke wangu, kwa sifa zote ambazo ulizokuwa unamsifia mwanao ni bure. Nilikuwa nahisi kabisa mtoto wako atakuwa na akili kama za kwangu, lakini yuko tofauti kabisa na matarajio yangu. Kwa sifa zote ambazo ulizokuwa unamsifia mtoto wako, tayari kaishapoteza tumaini kwangu.
Kwani kafanya nini?
Muulize. Muulize kafanya nini mwanao?
Eti baba umefanya nini? Baba.
Sijafanya chochote mama.
Unaweza kuniambia yule mwanamke uliomchukua kampeleka wapi sijui ni nani? Hivi unafikiri unachokifanya huko kote taarifa mimi sipati?
Mwanangu ni kweli?
Hivi unanifanya mimi sina akili sio? Eh? Au watu waliokuona huko na kuja kuniambia hawakujui?
Kafanya nini mtoto?
Mtoto wako ni mpuuzi sana huyu. Kama mwanamke hakutaki kwa nini umlazimishe? Na kama ulikuwa unajiona kabisa umeshafikia umri wa kuoa, kwa nini usinishirikishe baba yako nikakutafutia mwanamke? Kweli?
Mume wangu, huyu sio mwanangu pekee yetu, sema mwanetu. Hivi maneno anasema baba yako ni kweli mwanangu?
Sio kweli mama, unanisingizia tu.
Sio kweli? Heshima yangu yote umeivunja. Kama mzazi nimefika mwisho sasa. Nasema nimefika mwisho. Ananidhalilisha. Mimi ni kiongozi bora ambaye kila mtu hapa katika himaya yangu ananiheshimu. Leo aone mtoto anafanya haya.
Hapana, acha kumwambia mtoto maneno hayo.
Yaani mkanye mtoto wako, mkanye mtoto wako. La sivyo. Hey.
Naomba unisamehe mzee.
Utovu wa nidhamu. Unafanya vitendo gani? Mbona ninalibia? Kwa hili alilofanya, ninajivua. Ninavua kila kitu juu yake. Leo unanifanyia vitendo hivi baba yako. Wewe ni mwanangu pekee wa kiume. Lakini utasababisha nipoteze tumaini lote la Dodos.
Naomba nisamehe.
Baba Prince.
Lizi.
Mwanangu, haya yanayosemekana ni kweli?
Lakini mama, na mimi ni binadamu, siku zote naweza nikakosea.
Binadamu nini? Baba yako amesema kama umri umefika utaoa. Lakini kwa nini unayafanya haya mwanangu? Upitiwe umbebe mtoto wa watu kwenda huko nako pajua wewe.
Naomba kusamehewa.
Hapana. Kama uliona kama umri wako umefika, ungekuja kumwambia baba yako akutafutie mke. Angalia, baba yako ana sifa gani hapa kijijini? Eh? Unafanya vitu gani wewe?
Naomba nisamehe.
Kwa adhi ya baba yako usingeweza kufanya hicho kitendo ulichokifanya. Aya, kaa hapo. Hivi na wewe mlinzi, una akili timamu kweli wewe? Mlinzi gani mtoto anafanya mambo ya ajabu afu unajifanya kuwa mshauri wake? Eh? Unafanya vitu vya ajabu. Wewe unajifanya ndio mshauri wa huyu mtoto, leo anafanya vitu vya ajabu na wewe unamuona. Tunaiambia jamii watu wote waliotuzunguka hawa. Mlinzi gani wewe? Ndevu kama kambale. Wewe akirudia tena nitakufukuza kazi. Unafanya vitu vya ajabu, huoni hata aibu. Unakuja kuharibu sifa ya baba yake, au wewe ndiyo uliyemshauri afanye hiki alichokifanya?
Iwe mwanzo na mwisho. Yakirudia sitamsikiliza Prince, wewe utaacha kazi, utaondoka. Usirudie tena kufanya hicho kitendo.
Zaki Olwa.
Eyo Zaki Olwa.
Samahani sana mwana mtemi wa himaya ya Regeza Mwendo. Kuna siri ambayo ningependa uifahamu.
Siri?
Ndiyo. Ni siri kubwa sana.
Hebu nyanyuka kwanza. Hebu niambie hiyo siri.
Kuna siri kubwa sana ambayo nimeihifadhi kwa muda mrefu sana katika moyo wangu.
Siri?
Ndiyo. Nashindwa, sijui hata nielezeje.
Ni siri gani hiyo ambayo unashindwa kuongea mpaka unaongea kwa kigugumizi? Ina maana itakuwa ni siri nzito kuime nani katika kijiji chetu. Niambie.
Hapana. Haina athari yoyote katika himaya hii. Ila imehifadhiwa katika moyo wangu. Kutokana na ukubwa wake naogopa, sijui, ni muda mrefu sana nimejaribu kuitunza, kuihifadhi, lakini naona kama uzito umenielemea.
Sema.
Naomba unisamehe. Ukweli ni kwamba nakupenda.
Unanipenda?
Ndio hivyo, nimejaribu kujizuia lakini nimeshindwa. Sijui hata ni kwa nini lakini moyo kwa kweli. Ndio hivyo, nimejikuta tu nakupenda kwa kweli.
Kwa labda umetunani umetuchombeza kwa nani? Kwa mali.
Na siku nyingine nione unarudia maneno yako hayo ya kijinga kwa mwana wa mfalme.
Balulanga, pole sana na kibao umechopigwa na Queen. Kwa nini unampenda mtu ambaye asiyekupenda? Hebu angalia moyo wangu mimi umefunguka juu yako wewe. Balulanga, nakupenda sana. Hebu nikabidhi moyo wako juu yangu mimi. Balulanga.
Toka!
Mwami ali antanda sogitana maimba.
Mwami aliantanda sokitana maimba. Mwami aliantanda sokitana maimba. Mwami aliantanda sokitana maimba. Mwami aliantanda sokitana maimba. Mwami aliantanda sokitana maimba. Zaki Olwa.
Eyo Zaki Olwa. Sindikana.
Na?
Umenifurahisha sana.
Hakika.
Wimbo wako ni mzuri sana.
Wimbo wangu?
Ndiyo. Na sauti yako ni nzuri.
Kawaida. Mwami aliantanda sokitana maimba. Mwami aliantanda sokitana maimba. Mwami aliantanda sokitana maimba. Mwami aliantanda sokitana maimba.
Princess. Helena kachelewa kurudi, sijui Sindikana anaweza akawa amekataa.
Happy. Sindikana hawezi kuchomoa kwa Princess.
Unajiamini?
Ndiyo, na hivyo akisikia ujumbe wangu mara moja utamuona.
Zaki Olwa.
Sindikana.
Na.
Mapenzi ni sawa sana chemchemu inayotiririka na kufuata mkondo wake.
Mapenzi ni sawa na chemchemu itokayo na kufuata mkondo wake.
Ndiyo.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Ah, Sindikana. Barabara uliozoea kuipita haihitaji tochi.
Ndiyo. Una maana kwamba maongezi yako ulikuwa unamaanisha kwamba mwenye macho
haambiwi tazama, Na mwenye njaa
Mwenye njaa haambiwi kula.
Ndio.
Mimi nafikiri kwamba mtoto yoyote yule aliyozalika katika familia maskini isiyokuwa na pesa wala isiyokuwa na madaraka aina yoyote, ni ngumu sana kumuoa mtoto ambaye aliyozalika katika familia ya kifalme au ya kitajiri. Afu kuna uchafu hapo au nini? Au ndio staili?
Eyo zakiolwa.
Afu kuna uchafu hapo au nini? Au ndio staili? Mimi sina matumaini kabisa kama mtoto wa kifalme, alafu mimi katika koletu hakuna ufalme aina yoyote ile wala hakuna madaraka aina yoyote yale, itakuwa ni ngumu kabisa ni baba yako kunielewa. Yani sina, yani haiwezekani, yani sina matumaini kama ataelewa.
Sindikana, kumbuka mapenzi hayachagui rika, kijana wala mzee, maskini wala tajiri.
Ni kweli, lakini tambua kwamba
Lakini nini?
Na shida.
Nilichokuitia hapa ni kuhusiana na Princess.
Princess?
Nadhani umenisikia.
Sijakuelewa.
Hujanielewa?
Sijakuelewa.
Nilichokuitia hapa, narudia tena, ni kuhusiana na Princess. Hivyo basi, naomba unisikilize. Hebu nisikilize wewe. Ina maana unaniletea dharau? Mimi nimetumia busara zangu kukutoa huko na kukuleta hapa, alimuradi tu tuzungumze. Wewe unajiona fahari sana kwa sababu tu unakaa nyuma ya mtemi.
Balulanga, ipo hivi. Unajua siku zote nilivyokuwa nakutazama, nilikuwa na kuona kabisa una hekima, ni mtu wa busara, unategemewa kwa ushauri. Lakini kwa tukio hili la leo, yani nimegundua kabisa kwa ninaongea na kipofu wa akili asiyojitambua.
We, naomba uwe na adabu tena uishike vilivyo. Niliwahi kujiuliza maswali mengi sana, lakini wazi wazi unaniachia majibu ya dharau kama hayo. Kuwa nyuma ya mtemi isiwe sababu ya kujiona kwamba unaweza ukafanya kila kitu na ukafanikiwa. Princess ana hadhi ya kuwa na mimi na sio wewe. Na laiti kama ninachokuonya na kuonya na ninakuonya kwa mara ya mwisho, laiti kama ukiendelea naye utajutia kitakachokukuta.
Mtu mwenyewe unagonga kifua alafu unaona kimejaa chuma. Mtu mwenyewe unamwona bonge la mtu, kumbe mnene, kumbe mwili boya. Ama kweli mtoto anaweza akampanda baba, bado unamlinda mtoto.
Mimi niko kwa baba alafu najifanya wewe jinga kabisa, pumbavu. Na mimi nimetokea kijijini kwetu huko ndio naenda kijiji cha Legeza Mwendo. Mbona uko peke yako?
Babangu leo hapo wako shamba.
Ah. Princess mwana wa mfalme wa ardhi ya Legeza Mwendo atoka.
Wewe naona unachezea moto wa kifuu. Utapoaka utanijua mimi ni nani. Potea. Ndo kazi.
Kazi gani?
Uone.
Mbona tu hivi vitu vya kawaida?
Mbona mtu kawaida tu.
Afu wakati mwingine inatakiwa hekima, busara itumike kwa sababu wewe ni princess, unaheshimika.
Nimechoka na ngojera zako.
Kweli?
Tumekutana na Princess akiwa anaongea na Sindikanaa, na katika maongezi watakuwa na mahusiano naye.
Sindikanaa mlinzi wa Mtemi, mwanangu Princess.
Huyo huyo Sindikanaa, Huyo huyo Princess.
He? Sindikanaa, mlinzi wa Mtemi. Unachosema ni kweli?
Ninaweka ndio maana nimekuja kukwambia.
Umewaona kabisa?
Nimewaona kwa macho yangu.
Wako na Sindikanaa. Ah, Sindikanaa. Unachosema ni kweli?
Ndiyo Malkia.
Asante. Tajua la kufanya. Mwanangu, una tabia gani saizi? Mambo gani unataka kuyaleta kwenye ngome ya baba yako? Tabia gani unayoileta? Unaweza kuniambia una uhusiano gani na walinzi wa Mtemi? Sina kuuliza. Jua kwamba wale ni walinzi tu. Leo wanaweza kuwepo, kesho wakaondoka. Wale wanastahili kukulinda uingiapo na utokapo tu, si vinginevyo. Lakini wewe hupo hapa hapa. Sasa basi, ninakwambia hivi, kuanzia sasa sihitaji uhusiano wowote na walinzi wa Mtemi. Ukirudia utajua kuwa mimi ni mama yako. Nadhani umenielewa. Sitaki mahusiano na walinzi tena.
Happy. Yaani kuna kitu kimenifurahisha sana.
Furaha gani hiyo tena?
Wimbo Sindikanaa ni mzuri sana na sauti yake ni nzuri na pia na ni mpole sana. Hakika nimempenda kuliko kitu chochote kile. Sio yule kinyago mlinzi wa Prince.
Kwani Amini ana ubaya gani? Sema tu hujampenda.
Pendo, Sonia.
Zamkisi.
Eyo za mukisi. Nyie watu wawili, kuna maneno mmemfikishia mama na ninafokewa kwa sababu yenu. Mmenisikia? Na sasa hayo maneno yenu hayo mlioyaona huko, ole wenu niyasikie kwa mama.
Zaki Olwa.
Eyo Zaki Olwa.
Zaki Olwa.
Eyo.
Mnashindwa kutuheshimu sisi wakubwa wakubwa sisi tunatembea na Malikia, nyie mnajifanya nyie mnatembea na queen, mnajifanya ndio mnajifanya nyie ndo.
Sikiliza,